Pale airport.
Rudia hapo, rudia hapo, rudia hapo.
Kwanza atatupia ndoa.
Ati wanataka watatuma DCI. My friend, you came for the Jews. Sisi tulikanyamaza. Mkakuja mkashika supermarket zetu, tulinyamaza.
Wakapora zote.
Tukasema sisi hatuna supermarket. Mlikuja mkapiga vijana wakina Boniface Kariuki, mkampiga risasi, tulinyamaza.
Juu ya kuuza mask.
Mkakuja mkatembeza na masubaru pande hii, tulinyamaza kwa sababu hatukukuwa na Subaru. Ruto, ulisema shoot to kill, tukanyamaza juu tayari ulikuwa umekill. Ruto, I want to warn you. If you want to see a smoke that you have never seen in this country, try to arrest Rigathi Gachagua. Gachagua saa hii ni kama kushika Yesu.
Bana. Ama kushika Pope kule Vatican.
Ama uende ucheze na Pope.
Huko Vatican.
Na wewe Ruto huwezi cheza na Pope juu msumari ilikataa.
Sasa msumari ilikataa kuwaka.
Juu hata matanga ya Pope ilikukataa.
Ilimkataa.
I want to tell you like this, William Ruto.
Hey.
My friend, maybe mnakaa mnaangalia, mnadhani Rigathi Gachagua ni yule alikuwa MP. Rigathi Gachagua ako na vijana.
Wa Mathira kwanza. Sasa ni national figure.
Rigathi Gachagua, my friend, let me tell you like this before ipotee. Thank you, Rigathi Gachagua. Na hii ifikie Rigathi Gachagua akiwa US.
Yes.
I want to congratulate you and to praise you. You have reduced Raila Odinga to a joke.
Washington DC.
Raila sasa akisimama anakaa Sifuna.
Bana.
Hata saa Sifuna anashinda na Raila Odinga.
Anashinda Raila. Sifuna is amani.
Raila Odinga ameenda US. Anani Gachagua ameenda US.
Bana.
Amefanya kitu Ruto hajaifanya. Amefanya kitu Raila hajaifanya.
Bwana.
Uhuru hajaifanya. As we speak saa hii Rigathi Gachagua amefungua four offices za DCP.
Four. Huko Washington DC anatembea kama Kawangware. Washington DC.
Raila alikuwa pale US. Ana cross barabara vile JONTE45 ana crossing pale roundabout Githurai.
Gachagua anatembea US kama Kawangware.
Lakini Gachagua ako pale mbele escort, nyuma escort kama presidential material.
Na Israel Air Force.
Nataka kukuambia hivi, Rigathi Gachagua, ukirudi sema masaa na usikuja usiku.
Na Boeing. Ndege ya Boeing.
Make sure masaa yako ya kuland pale airport ni saa 1:30 ya asubuhi. Na hii mimi kama JONTE45 nitatangaza ikuwe national holiday.
Utatoa
Kwanza anisalimie na dola. Anisalimie na dola ya Amerika.
Na usitake watu wengine.
Usiguze pesa ya Kenya.
Githurai peke yake.
Atumie dola. Mwambie akija atumie dola.
Githurai peke yake tumetosha kufunga Mombasa Road.
Dola. Bana.
Tutoke Mombasa Road tuingie Jogoo Road. Tumlete mpaka hapa, tumpitishe Jogoo Road, tumlete mpaka town.
Hata wenye tuna Mkokoteni pia inaweza fika.
Pale Marikiti. Tumtoe Marikiti, tumpitishe mbele ya parliament.
Bana.
Ule Bashir alisema kwamba Gachagua asiingie Kenya, aone na macho. Duale aone.
Na atoe speech pale KICC.
Duale, nataka kukuambia kama unadhani Gachagua ni mdogo, ita Alshababu.
Convention Center.
Msishinde mkituuzia uoga. Hii Kenya si ya mama yako. Juu ulisema pesa si ya mama yako. Duale, hii Kenya si ya mama yako bwana. Na kama mimi mama yangu angekuwa horia, hata singezaliwa.
Tungemunyoa hiyo nywele, si ndio? Hiyo nywele soft.
Juu tumejua viongozi wenye wanaitwa horia wana kazi yao ni kuropoka.
Tungenyoa.
Bashiri juzi ameropoka kwa parliament.
Iko mbali yake.
Duale leo ati anaambia journalist amemuuliza mzuri ati Mr.
Akamwambia iko bahali yake. Bye.
Minister wa, Mr. Waziri, mbona hujalipa mahospitali? Anasema ati kama hujaona hujalipa mahospitali, ati enda ufungue Nation Media ikuwe National Hospital.
Sasa hii ni kujibu mtu.
Duale is a high time.
Hajaigojeka. Duale hajaigojeka.
Duale is a high time uende uchunge ngamia.
Ndio wale ajiko jeka. Unajua anakunywa maziwa ngamia anaona anapona.
Unajua- Leo Trump akaingia Kenya anaweza shangaa sana.
Tumbo inaacha kuuma. Ndio maana hataki SHA ifanye kazi.
Juu Kenya is the only country yenye mtu amesomea kuchunga ngamia anachunga maisha ya watu.
Kusema ukweli, hakuna academic credentials.
Ndale hajai hata Duale kudunga sindano hajaisomea, hata hajui sindano ni nini.
Hata sijui university yake inaitwa gani.
Lakini Duale hadi ndio minister wa health.
Wa health.
Alafu anajiita, alafu anatumia jina lako inaitwa bulldozer.
A big joke. Bulldozer. Anajiita bulldozer jina yangu.
Ati bulldozer.
Duale, what do you Duale? Suspend that name today from today henceforth. Duale. Don't use my name bulldozer. Bulldozer ni mtu anasukuma maneno inafanyika. Wewe
So tunataka kuambia Duale, Duale is a high time My friend,
kunywa maziwa ngamia ni peace. Ang'atuke
leave the name ya Rigathi Gachagua alone.
kwa mdomo yake.
William Ruto, with all due respect, we told you tutakuheshimu lakini hatutakuogopa.
One time siku zote.
Juu ule mama alizaliwa alikuzaa wewe na anafanana tu ni wangu. Tofauti ni pesa. Mama yangu angekuwa tajiri kama angechanuka kuiba mapema kama wewe. Lakini juu mama yangu anataka kwenda mbinguni, hakuiba. Na juu wewe unataka kwenda jehanamu, iba sana. Nilikuambia Ruto utakuwa kuni zangu. Utakuwa unanichoma mimi huko ama wewe mimi ndio nitakuwa unaniita nikunyunyuzie maji ukiwa pale kwa moto.
Na wewe unakuja na petroli, unaongezea.
Na mimi Ruto ukaniita huko jehanamu nikunyunyuzie maji, mimi nakuja na petroli. Juu niipandisha hapa duniani, huko mbinguni ni free na kumwagia free.
Free. Ikiwa crude, ni crude oil.
I want to another word, nikimalizia. Nataka kuomba Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Juu umetangaza unasimama tena.
Hai. Tena
Na ukasema uko na mashini gani? Sijui ni Gaza ama mashini gani.
ya kuvote.
I want to tell you, Raila Amolo Odinga, usijai jaribu kwa sababu this is the first time Raila Amolo Odinga in the history of Kenya.
Ataanguka tip.
Kwa watu wote watakuwa kwa ballot, watakuwa 11.
Ataanguka tip.
Mimi najua Raila utakuwa namba 11.
Ama akose kuwa kwa list.
1, Wakamba wamekutoka.
Kabisa, complete.
2, Wakisii wameenda kwa Matiang'i.
Kabisa.
3, Waoria leo wamesema wako nyuma ya Rigathi Gachagua.
Natembeya. Gachagua.
Waluya wako nyuma ya Natembeya.
Yanatembea.
Utaenda huko, mimi ni Mluya 13. Wanasema wako na Mluya wao ambaye Natembeya.
Kwa nani?
So I want to tell you Raila Amolo Odinga na hiyo chama yako ya Ondiek Dictatorship Movement, tafadhali vunja ODM, kuja DCP, tutakupea nafasi ya elder.
Yes. Ama kwa MCA wa hapa kwa.
Utakuwa na advice Matiang'i na Gachagua na Kalonzo jinsi wanaendesha hii nchi, lakini kitu yenye hatutataka uwaambie ni jinsi ya kulala kwa barabara.
Hapana, atawafunza kuiba. Tutaki.
Juu umelala kwa barabara from 1997 up to now.
Tukainua masufuria.
Kazi yako ni kusugua macho kama uoni, Raila haonangi. Ukiona King'ang'a anasugua macho.
Nawaambia vijana.
Raila hajaiona. Jambo lingine nataka kuambia hivi viongozi wa Mount Kenya. Nataka kuambia hivi viongozi wa Mount Kenya. Na nataka kuambia mtu specifically anaitwa Gathoni Wamuchomba.
Wameshomba.
Kama kweli Gathoni ni kukosa dhoni, kweli Gathoni wewe una dhoni. Juu wewe umekuwa sasa, wewe nataka kuitumia jina mzuri ile Raila anatumianga. Wewe Gathoni umekuwa malaya wa siasa. Usiku unaenda kwa Uhuru, mchana uko kwa Matiang'i, ikifika saa 12 jioni uko kwa Gachagua.
Agwa Ruto.
I want to tell you Gathoni Wamuchomba, my friend, declare your stand.
Declare your stand. Good.
Wacha kutapatapa na kubweka bweka, mara unaingililia Gachagua ati mara oh Gachagua sijui nini nini. My friend, nyinyi mlisema Gachagua ameenda kuongea Kikuyu huko Amerika, tulikubali na kweli sisi wote tuliona anaongea Kikuyu.
Na si anaongea na watu wake.
Lakini swali, kama alikuwa anaongea Kikuyu, kwani hiyo Kikuyu imefika kwa senate ya wazungu?
Kuna makosa. Ndio nashindwa.
Wazungu siku hizi wanasikia Kikuyu.
Na wakulalamika kwanza.
I want to tell you like this. Wewe wa Gathoni Wamuchomba, Rigathi Gachagua aliongea Kikuyu, na kama mnasema Gachagua ndiye amefanya Amerika ichunguze Kenya, ndiye Amerika withdraw support, nataka kuambia hivi, Bas Trump ni Mkikuyu kutoka Nyeri,
Tunamuita John Maina wa US. John Maina.
anaitwa John Trump Maina.
Maina. John Trump Maina.
Hiyo basi tunajua hivyo.
Kabisa.
Na kama mnasema Congress Senate inaenda kudiscuss juu Gachagua alisema, basi wazungu wote wale maseneta wa US basi ni Wakikuyu.
Bana. Bana. Kariuki na Shege.
Wakuja wakae hapa Murang'a, wengine wakae Nyeri, wengine Kiambu.
Tutawapea mashamba free. Mashamba iko.
So stop intimidating us. Hakuna mtu hapa amebeba mtoto kwa mgongo. So mwanze kutuuzia uoga. Na wewe Masengeli,
Masenge masingili. Masingili.
Deputy, sijui ni deputy IG, the second deputy IG.
IG.
Mimi nilikuwa nadhani Waluya hawafuatangi wanaume. Na Waluya akifika 12 years ameoa. Juu kila kitu ni kubwa, mguu kubwa, kila kitu, kichwa ni kubwa.
Kila kitu kubwa.
Lakini sasa wewe Masengeli na kichwa kubwa, wewe unafuata Murkomen kama nani? Police is an independent body. Si ati sasa wewe mahali Murkomen anaenda uko hapo. Akipiga rally uko hapo.
Uko wapi?
Murkomen akisema ni two term, Wewe unacheka, una smile.
Unasimali nini?
Masengeli, kaa kwa ofisi na ukae pale kwa ofisi, uende uchunguze mtu anaitwa Kiza Baraza.
Anafaa kuwa mbisi.
Juu jaji alisema Kiza Baraza alikuwa mwendazimu. Uangalie askari wako wote wenye wamebeba bunduki kama vichwa zao ni timamu.
Ni kweli.
Si ati washoot, tukiwapeleka pale kotini mnaanza kuambia ati oh, aende apelekwe Mathare achunguzwe kama kichwa iko mbaya.
Hata kwa psychiatrist.
I want to tell you, Masengeli, sit in office, do your job. Wacha kufuata Murkomen kila mahali anaenda kama mtoto. Na wewe Kanja, pia wewe uko hapo tu, na wewe ni mzee.
Aje kwa ajili wenda wazimu basi.
Huyu jamaa anaitwa Murkomen is only 40, ni 47. Kanja unafuata yeye kila mahali anaenda.
Mnafuata nini?
How can we define a police to be an independent? Na hata najua polisi wale wako hapa. Najua mna regret kuongozwa na mtu anaitwa Kanja.
Mnafuata wanasiasa juu ya nini?
Juu anafuata tu Murkomen. Murkomen akishua akisema wale wanaiba, shoot to kill, mnapiga makofi.
Murkomen ni mwanasiasa. Yes.
I want to tell you like this, the police of this nation and Police Service Commission.
Ni mwanasiasa huyu.
I want to advise you.
Msitumike vibaya.
Najua muelewe Kizungu.
Ni kweli.
Juu mlipata D minor. I want to tell you like this. Nyinyi polisi wa Kenya, tafadhali. Kuna hapa wengine hapa Githurai, kazi yao ni kuamka asubuhi na kuchukua ma 50 na kuzumbua wana bodaboda. I want to tell you like this. Na wengine wako hapa wametumwa. I want to tell you like this. Polisi, wacheni fitina. Jio kufuata Murkomen kuwa mfitina na mshene. Kaeni pale mjue Wakenya wanataka aje, ni wapi kuna insecurity, ni wapi kunafaa kuongezwe. OCS wa Githurai ako na kazi ama hana kazi, ako na material ama hana material, ako na bunduki ama hana bunduki, kuna uhalifu ama hakuna.
Mshirikiana wao. Exact. Ama ziko bunduki za kutosha. Kuna uhalifu. Yes.
Si kufuata Murkomen.
Huyo atawapotosha.
Murkomen atakupea nini?
Atawapotosha.
Murkomen ni lawyer na hajai shinda kesi yoyote kotini.
Ashaishinda kesi yoyote.
Sasa tafadhali, I want to ask you kama JONTE45 kijana ya Riggy G, nikiwa hapa Githurai 45. Nataka kuambia namna hii, sisi uoga tulitupa kitambo. Juu Ruto hakuna kitu hujatufanyia. Umeua hata mimi zaidi nikakufa, heri mimi nilizaa. Sasa ule mtoto mwenye uliua na hajai hata hako hata ameona mwanaume, na wewe ulishaua yeye. Uliua bibi ya mtu.
Mimi kwa watoto watatu.
I want to tell you like this.
Utatu.
Please, tafadhali muache kutuuzia uoga.
Watoto watatu. Wangu ni alfa.
Uoga iliisha, lakini hata mkituuzia fomu ni one
Bana. Ai. One term.
One term.
Na hatununui.
term. Na hiyo fomu hiyo one term si.